Yako, alafu hiyo timu ikawa ni timu isiyojitambua, utagongwa makofi na shetani hata kama umelala, atakuchapa makofi, kufumba na kufumbua, atakukunguta sasa hivi, atakuchapa. Lakini jambo la tatu katika ushindi wa vita ya kiroho, na hili ni vital sana kwa watakatifu mnaonisikiliza sasa hivi live, wale mlioko TikTok na wale ambao mko katika maeneo mengine ambayo mtakuwa mnanisikiliza. Ngoja niseme hili jambo la nne. Kama uko live unaweza ukanipata mimi kwenye group letu la WhatsApp, liko kwenye bio yangu hapo. Mtumishi wa Mungu alilitengeneza vizuri akaliweka hapo. Nadhani ukibonyeza hiyo link inakuleta kwenye group letu la Sauti ya Shangwe TikTok members. Huko utatupata na utaongea na mimi direct, sio mwingine, utaongea na mimi hapo unayeniona. Jambo la tatu, prayer, maombi. Hili ni eneo pekee litakalokusaidia kumshinda Mungu mwovu. Sasa ili eneo liko nyeti sana, ni lazima watu wote mlisikilize vizuri. Eneo hili limegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza wanaume, kundi la pili watoto, kundi la tatu wanawake. Nitaanza na kundi la tatu. Haleluya, kwa sababu ndo linabeba dhima nzima ya uombaji hasa katika kizazi hichi. Kundi hili la maombi limegawanyika katika makundi mangapi? Matatu. Kundi la kwanza wanaume, kundi la pili watoto, kundi la tatu wanawake. Sasa leo mimi natoka juu kuja chini. Nafanya hivyo kwa sababu ndo msingi wa prayer. Tunaanza na wanawake kwa sababu ya kitu kinaitwa Kingdom Women. It's a large and a huge group that Satan uses and God uses. Ni eneo pekee ambalo shetani anatumia sana na Mungu anatumia sana. Yeyote anayepuuzia kundi la tatu kwenye maombi amekwisha. Women. Ukianza vita ya kiroho, chunguza wanawake ulionao. Narudia tena, ukiliongoza kanisa lako kwenye vita ya kiroho ya kupigana juu ya wachawi, kupigana juu ya umaskini, kupigana juu ya ukuaji wa kanisa, kupigana juu ya mafanikio, lazima cross check the women surrounding you. Hallelujah. Yaani mchungaji ambaye ajui nitakachokisema leo, aachane na huduma. Shetani atamkunguta asubuhi na hawatakuja kukutana tena na huduma yake. Ni kaeneo nyeti, ndio maana tunaanza top to down. Tunapokuwa tunafundisha vita ya kiroho katika hili eneo la kumshinda mwovu, tunaanzaga juu kuja chini. Kwa nini? Vita ya kiroho haikuanzia chini, ilianzia juu. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu women in the top class where Satan starts. Na ndio maana wote mnaotaka kufanya vitu vikubwa, ni lazima haka kaeneo mkajue. Kanisa likikosa wanawake limekufa. Serikali ikikosa wanawake imekufa. Shetani akifanikiwa kuwatiriki wanawake walioko kanisani kwako, hauna kanisa, utalia asubuhi mpaka jioni. Lazima ujue. Na ndio maana ukitaka kushinda kwenye mapambano haya, dili kwanza na eneo la wanawake. Purify them. Watakase wanawake, waandae wanawake, wajulishe madhara ya mwovu, mipango yake, makusudi yake. Ukitaka ushinde vita ya kuzimu, shughulika na wakina mama kwanza, usishughulike na yeyote zaidi ya hao. They are the only source. Remember the following point, it will make you assured. Ifuatayo ni point itakayokusaidia kwenye vita ya ulimwengu wa kiroho. Ni wanawake walioongea na shetani mwanzoni kabla ya wanaume. Kwa hiyo akiwatumia wanajuana sana. Yaani wanawake unaowaona wana mahusiano makubwa na shetani kuliko binadamu mwingine. Amen. Ila wana maongezi na Mungu sana juu ya kumleta mwanadamu duniani. So if you want to win the battle, Have them front line. Usifanye vita bila kuwaweka front line. Wawe wa kwanza. Wana uwezo wa kumconvince shetani asiingie kanisa lolote. Wanawake. Na ndio maana mwanaume anayedharau nguvu ya mwanamke kama sio mjinga anakaribia kufa. Haleluya. Investment kubwa ya kimungu iliyowekwa katika wanawake kwa sasa ni zaidi ya trilioni milioni 10. Ni investment imewekwa. Shetani anajua kanisa halijawi na wanaume, wanajaa wanawake. Kwa hiyo atawatiriki waanzishe vurugu. Wanawake wanaongoza kwa umbea kanisani kwa sababu wao ni wengi, na ni wanawake wanaongoza kwa kutoa sadaka sana kanisani. Haleluya. Lazima kila kanisa liwe na kakikundi kanakoitwa Dorcas, Abigaili, any word kanakohusisha wanawake kuwa engage kwenye prayer. Kanisani hapa tuna makundi mawili. Tuna kundi la wana wa kike, tuna kundi la Zena, tuna kundi la mama wachungaji. Haya yote matatu yana function kwa wanawake. Mama wachungaji wanaongozwa na askofu mkuu na mke wa askofu mkuu. Yaani hao mama wanatrainiwa na yeye kumwelekea Mungu kuhusu mapambano dhidi ya shetani. Sasa if a church can forget that, unapoingia vita ya kiroho kumshinda mwovu dhidi ya uchumi, train wanawake kwanza juu ya chuma ulete. Kwa sababu 98% ya chuma ulete imefichwa kwenye matiti ya wanawake. Narudia tena kwa sauti. Yaani si pepesi, Biblia imesema. Yaani 98% ya chuma ulete imefichwa kwenye matiti ya wanawake, sio kwenye mikono ya wanaume. 70% ya uchawi umefichwa kwenye sehemu za siri za wanawake. Na ndo maana mkilala na wanawake huduma zinakufa. Why? Huwa hamlali na wanawake, mnalala na uchawi. Mwanamke aliyeokoka asiye mchawi na mwanaume aliyeokoka asiye mchawi wakikutana huduma hazifi. Kinachoua huduma za wachungaji na makanisa, wanaume wachungaji waliookoka wanalala na wanawake wanaolitaja jina la Yesu wakati hawajaokoka, ndani ya via vyao vya kike kuna uchawi. Inakufa hapo. Kwa hiyo unapokuwa unapigana lazima utengeneze wakina mama wawe front line. Sifa ifuatayo ni maalum sana kwa wakina mama, semeni amen. Pigeni vigelegele wanawake mlioko na mimi hapa. Wanawake wa kila kanisa wafundishwe kupiga vigelegele. Kama mnataka kumshinda shetani, kanisa liwe na watu maalum wapiga kelele, wanawake, hasa kwenye maombi ya vita. Wajifunze kupiga kelele sana. Why? Sauti zao humwambia shetani ondoka. Ndio maana mnaona baada ya vita yoyote ile, baada ya wanaume kushinda, wanaokoleza ushindi sio wanaume, ni wanawake. Na ndio maana wanaume wote huwa washindi vita. Ushindi wa wanaume kwenye vita unatokana na wanawake. Ndo wanaowalaki wanapotoka vitani, ndo wanaopokea nyara zilizotoka vitani, na ndo wanaopokea fedha iliyopatikana baada ya utafutaji mkubwa tangu asubuhi mpaka jioni. Na ndo maana wanaume wote hawatakiwi kuwa na akaunti za benki peke yao. Unataka biashara ikue, unataka duka likue, hakikisha akaunti ya benki yako mke wako anaijua. Kama hajui, kutajirika ni kitendawili. Na ndo maana wanaume wengi wanajua kwamba men are convinced by the women of their influence. Yaani yeyote mwanamke ambaye ana power of influence in the spirit anaweza kuchukua mwanaume wa aina yoyote, na mimi nikiwemo. Sina ubavu hapo. Kama mwanamke amejazwa influence ya kutosha na anaweza kujifunza kwa kina mambo ya siri za kiroho, anaweza kumconvince yeyote, saa yoyote, dakika yoyote.
Kwa sababu the power of God aliyobeba. Wanawake wote wajifunze kupiga kelele, hasa mnapokuwa kwenye battle. Kelele humwangusha shetani katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana mwanaume ajifunze kigeregere vizuri namna gani, akiwi kitamu kama cha mwanamke. Hata angekijua vipi, akiwi kitamu. Kigelegele katika ulimwengu wa roho tunaita fizo, yani ni mruzi unaopiga kumwambia shetani hautomiliki hapa tena. Kwa kanisa liwaandae wanawake kwa namna hiyo. Siandai mabinti kanisani kwa sababu nataka. Naandaa mabinti kwa ajili ya vita. Na tunapoingia kwenye prayer ya ulimwengu wa roho ya kuvunja na kuharibu, wanaoingia kwenye ulimwengu wa roho kabla ya wengine waliobeba sensitivity ni kina mama. Na hii ni kwa sababu wana uchungu wa kuzaa. Kwa nini huwa wanaingia kwenye ulimwengu wa roho haraka? Ni kwa sababu wao ndo wazazi wa wanadamu walioko duniani. Kwa hiyo wana uchungu kuona watu wanaangamia. Wanaume wana huruma kidogo kuliko wanawake. Kwa hiyo lazima mjue kuwatengeneza. Mkifanikiwa kuwa na wanawake 20 waombaji, wana uwezo wa kujizuia dhambi kuliko wanaume. Narudia tena, wanawake wana uwezo wa kujizuia dhambi kuliko wanaume. That's why frontline ya vita ya kiroho watangulizwe wanawake. Usijaribu kufikiri wakati wa uchaguzi kama huu wa Ikulu, wa watu kwenda Ikulu, watu wanategemea kura za wanaume. Wanadamu, wanaume wote, kampeni mnazoziona wanatafuta wanawake, kwa sababu namba ya mwanamke ndo inaweza kutengeneza greatness. Ndio maana mnasoma kwenye kitabu kile cha Samueli, wakati Daudi ametoka vitani na Sauli, wakina mama wakaimba, Daudi ameua maelfu na Sauli ameua mamia. Kilichotokea ni kitu gani? Sauli anasema kama wanawake wamemwimba hivi, si watampa na ufalme. Kwa hiyo ukiona mtu amekuwa rais, kapewa na wanawake. Niliwaambia wapinzani wa Tanzania, acha kudili na watu na vijana. Vijana hawana hata vitambulisho. Dili na kina mama. Yaani mwanamke yuko tayari alale kulinda kura, sio kijana. Akiamua jambo lake, na ndio maana wanaongoza kwa mauaji. Hatuna historia ya mwanamume aliyetupa mtoto jalalani. Tuna historia ya wanawake waliotupa watoto wapi? Hatujawahi ona mwanamume aliyetoa mimba kwa sababu hawabebi. Ila wanawake wana historia kubwa ya mauaji. Wanaua sana kuliko wanaume. Ndio maana mimba nyingi zimeuawa na wanawake. Ili mtoto afe tumboni ni maamuzi ya mwanamke, sio maamuzi ya mwanaume. Kwa hiyo mnapoingia vitani, elewa mnaenda na mtu jasiri anayeweza kumkabili mwovu kwa namna yoyote. Na ndio maana watu tunawaamini sana wakina mama. Watu kama sisi ambao tunajua ustaili ya ulimwengu wa roho, tumewapa nafasi ya kwanza kwa sababu ndio wenye huruma kuliko wengine. Wafundishwe ukweli wa vita, ukali wa wanayepambana naye, waambiwe matokeo watakachokipata ni sehemu yao. Sasa kanisa lina tabu, linawapeleka fronti wanawake wanapigana, kinapopatikana kenye maana wanawanyima nafasi ya kukila. Wapewe kula matunda ya vita. Na maanisha nini? Kama una mke umetoka asubuhi ukaenda kazini akakuombea, ukirudi mpe zile hela ashike yeye. Kesho ataomba mara 7. Mtoe auti, mnunulie anachokitaka, mfanyie vitu vizuri. Kesho yake ataongeza zaidi. That's why we say tupate wapi wanawake waombolezao kama hivi? Lakini Biblia imeandika neno gumu kidogo, inasema wanawake ni jeshi kubwa. Mungu amefanya jambo jipya duniani. Mwanamke atamlinda mwanaume. Sio lazima awe mume. Mwanamke anaweza linda askofu wake. Mwanamke anaweza linda duka lako. Ukitaka mchungaji asiwe malaya, askofu msaidizi awe mwanamke, mchungaji kiongozi awe mwanamke, Mtumishi wake awe mwanamke na mlinzi wake awe. Umemaliza umalaya kweli kabisa. Jilete mbele yake. Hawa waliomzunguka wameshajua umekuja kutongoza, wanajua muda. Hata usiposema kilichokuleta, ukijitikisa tu tayari wao wanazijua mbinu za kutongoza na kutongozeka, wanazijua. Unataka kumlinda mtumishi asiingie kwenye trap. Waliomzunguka wawe ni wanawake waaminifu wenye uwezo wa kujizuia na kujibeba, wamzunguke huyu mtu. Dhambi ya uzinzi na mapepo haipiti pale, kwa sababu 90% ya nguvu za giza inabebwa na kina mama, na ndo watakuwa wengi motoni, ila ndo watakuwa wengi mbinguni pia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananisikia anachokisema? Wanaongoza kwa nguvu ya uchumi kwa sasa. Usijaribu kuendesha huduma ukigundua pesa zimekosa. Kusanya wanawake walioko kanisani wote waombe kuhusu pesa. Ndo wenye kutoa sadaka kubwa kuliko wanawake kwenye kila kanisa. Anayebisha nyoshe mkono. Ukiona magari mazuri yako makanisani yalitolewa na wanawake, sio wanaume. Sio wanaume. Na ni lazima mnapopigana vita katika ulimwengu wa roho, wanawake, wanawake, wanawake wapewe class 1 of prayer. Na nadhani mnafahamu ile mastermind ya Sauti ya Shangwe imeundwa na wanawake tu. Wanawake tu. Mama Jide, Mama Gudi, Msamaria, Mama Kakiziba, Ray, Esther, ni mastermind wako 10 hawa. Wako 10 hawa. Asipolisikia mama mchungaji atalisikia Mama Gudi. Yani wewe usijichanganye kwenye kanisa hili kwamba utaniataki hawajaona. Kuna vitu wanaviona wao wanamaliza, mimi sijui. Nakueleza ukweli. Make sure your mastermind it is organized, combined by women. Yeyote aliyemweka mwanamke kwenye prayer akamfundisha akajua how to walk. Kanisa likichungwa na mwanamke litakuwa na weakness of leadership, ila halitakuwa na weakness of prayer. Ndiyo maana wanawake wanatakiwa wasichunge peke yao, wachunge na wanaume. Kwa nini? Kwa sababu kwenye leadership wakina mama mara zote wanalegalega. Wanaweza kuwa attacked na wakakumbuka reba, wakakumbuka leba, wakavisahau. Hakuna mwanamke ambaye unaweza kupiga risasi mwanae akaendelea kuwa imara. Haiwezekani. Kwa ni lazima mnapoandaa wanawake, mnapoandaa kanisa kwa ajili ya vita ya kiroho, na ninyi kwenye familia, kila mwanaume na awe na mahusiano mazuri na mke wake. Kama hana, hasongi mbele. Kwa sababu Biblia imeauthorize, enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Kwa lugha nyingine, prayer of the church that is combining a men's must begin with women. Mnataka kushinda vita ya kiroho, anza na kina mama. Siwezi kueleza namna nzuri ambavyo mke wangu ananiombea. She prays much. Aombi kwa namna ya kujaribu, ananiombea. Na sasa nimeona amemfundisha binti yake naye ananiombea. Kamuulize Elia na Erasto, huo muda hawana. Hawana huo muda. Wavulana kumwombea baba yao, wavulana wanachati na wasichana, huo muda wanao. Lazima mtengeneze kanisa kwenye mfumo huo. Na ninyi msipoelewa nachowaeleza, hamtamshinda shetani. Wanaelewa sasa hivi kaja, sasa hivi haji. Wanajua. Ni wanawake wanaoongoza kwa ndoto ngumu. Yaani hizi ndoto mnazosikia sijui za kubakwa, za kukamatwa, za kufanyaje, za vita, kawakusanye wanawake kanisani, watakusimulia aina zote za mapepo waliwahi kuziota. Zote wanazijua kwa sababu ni hosti namba 1. Lakini jambo lingine ambalo natamani ulibebe katika session hii ni lazima mnapokuwa mnaandaa kina mama kuomba, wafundishwe kanuni takatifu. Tito sura ya 2.
Kila kanisa letu liwafundishe wanawake na liwape kipaumbele. Ni kitu muhimu sana. Kitu muhimu sana. Titus chapter 2 verse 1 to 5. Tito sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hiki ni kitu cha ajabu sana mtakachokutana nacho hapa. Na mtashangaa. Sikiliza. Ukiona kanisa lina wasichana malaya, wala sio mapepo yameleta umalaya mule. Umalaya umeruhusiwa na kina mama. Narudia tena, aliyeruhusu umalaya uendelee kwenye kanisa lile ni kina mama. Sikilizeni haya, sikilizeni haya. Lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Number 3. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu. Wasiwe wasingiziaji, alafu wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, alafu bali wafundishayo mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi na kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Ukiona kanisa neno la Mungu ndani ya hilo kanisa linatukanwa, chanzo wanawake, wala sio wanaume. Ukiona mabinti wanabeba mimba kwenye kanisa fulani, shida sio Mungu wala sio shetani. Wanawake watu wazima walishindwa kuwatia akili wanawake vijana. Kwa hiyo lazima kundi la wamama kwenye kanisa lipewe priority ya mafundisho na lipewe care. Kama ni mchungaji wa kiume, jifunze kuwadekeza wanawake, watakwambia kila kitu. Unataka taarifa za mtaa, unataka taarifa za kuzimu, dekeza wanawake. That's why they have a special calling. We call it mothers. Ile neno inaitwa mother is a calling. Ni special calling. Ni wito maalum, wanaitwa mothers. Na ni lazima mjue wasiwepo wanawake ndani ya kanisa ambalo hawajatiwa akili. Mkiwa na binti ambaye mnataka kumtia akili anainua mabega, mwache miaka mitatu anakuwa kahaba. Ni lazima mlijue kwamba mnapodili na wanawake wanaotakiwa kuwa waombaji, lazima msidili na wanawake kwanza, dili na wazee. Why? Hawa wazee wana track record kubwa inayohusu ustawi wa jamii, mwenendo wa kitaifa, familia zinalelewaje na familia zinaharibikaje. Wamezunguka makanisa mengi kuliko wanaume wengi. Kanisa lolote lenye wanawake wenye umri wa miaka 78 kama bibi zangu hawa, unayemwona yule bibi, ukikaa na bibi vizuri atakwambia, mwanangu usipite hapa, walipita waliokutangulia wakaanguka. Anaweza akakuona umemkumbatia tu mudada, akaja akakwambia, mwanangu huyo sio mwanamke, hilo pepo, usiendelee kumkumbatia huyo bibi huyo, huyo bibi huyo. Na ndio sababu kanisa liwape priority mabibi wote. Wabibi wastahivu wa cha Mungu wapewe first priority, wawe first class in the church. Lazima wapewe na ruzuku ya kanisa. Yaani kama unataka kwenda viwango vikubwa mchungaji, unataka kumshinda shetani, wazee wa kanisa hawa, wabibi hawa wa kanisani hawa, sisemi wazee wa kanisa wa kuchaguliwa hawa wanaokaa viti vya mbele, nasema wazee wa cha Mungu, kina Ana binti Fanuel, kina Dorcas, kina mamangu bibi naitwaje, Grace Enelesi, hawa kina Enelesi hawa, au bibi zangu hawa kina bibi yetu bibi Ada sawa. Hawa usione kwa sababu anasali Katoliki, ana vitu anavijua kwenye jamii.
Amekutana na wanaume wamemtongoza 500 na wengine amewakataa. Huyo mbibi huyo mmoja. Sasa unapiga mahesabu bibi kama bibi Eres hapo. Bibi mpaka unafika hapo umetongozwa na wangapi? Idadi unaikumbuka? Wanafika buku na kitu. Na wote amewaruka akaja akaolewa na kwa hiyo ana kanuni nyingi anazijua. Be happy to have them. Na katika watu ambao mnatakiwa muwaombee wasife haraka hao. Huyo hapa alipo bibi hana dhambi yoyote. Hatendi dhambi. Huenda kama alikuwa mchawi. Ila akishafikia umri wa miaka 70 kama hiyo, hategemei kuiba, hategemei shida yao ni moja, wanasingiziaga sana. Kwa hiyo inabidi watrain mabibi kama hao wasio wasingiziaji. Ukimpa hela sana, ukampendelea sana, wengine wote hawataki. Anakutaka yeye, wewe. Kwa hiyo inatakiwa mtengenezee balance ya kuwaona watu wote ni sawa, ili aliongoze kanisa katika wema. Na ndio maana kitabu cha Tito kinataka wazee wapewe nafasi namba 1. Mnapopigana vita ya ulimwengu wa roho, mnataka kushinda, wanawake wao wa kwanza kabisa. They know every trick of the evil. Ni dhambi chache hawazijui. Chache. Chache. Yaani hawa wanajua ukipita karibu ulikuwa unafuata nini, hata kama hawajakwambia. Wanajua. Wamepewa kitu kinaitwa sense of the atmosphere. Wana kitu kinaitwa sense of atmosphere. Wanahisi kuliko kuona. Anaweza akahisi na akaenda akaweka kwenye maombi na likaja likatokea. Amehisi, wakati ninyi wanaume hamwezi kuhisi. Let them have a glow that can make them glow. Women in the church. Na ndio maana tukiwa kwenye mafundisho ya vita ya kiroho namna hii, nataka nikueleze kitu. Wana tabia moja mbaya ambayo haisameheki. Akikuchukia amekuchukia. Yes. Ni mwepesi wa huruma, lakini akisema a a, harudi nyuma. Harudi? Harudi nyuma. Harudi nyuma. Yaani harudi. Ukiona mwanamke ambaye ulimwacha akakurudia mara ya kwanza, ukamwacha akakurudia, siku akikinai atachoma mpaka nguo zako. Haogopi kukupa sumu. Ni wanaume wachache wamewapa sumu wake zao, ila ni wanawake wengi wamewapa sumu waume zao, wamekifu. Na ndio maana wanaaminiwa na Mungu sana kwamba wakisema sitazini hazini. Shawishi unavyoweza hawezi. Na ndio maana wanapewa group number A kwenye utakatifu. Na kwa sababu ya utakatifu wao huwa tunaweka front line kwenye prayer. Wanakuwa front line kwenye vita. Na ndio sababu ninapokuwa nazungumza nawe kwa habari yao, know them, they work for God. Wafundishwe mbinu zote za mwovu anazotumia kuharibu kanisa, na wawekwe katika mstari wa mbele kwenye prayer, na waanze kuandaliwa wakiwa wadogo kama hivi walivyo hao watoto. Msiwaandae wakiwa wameshatolewa bikira. Wasichana waandaliwe wakiwa wana bikira zao. Na ndio sababu kanisa limepotea, linadhani bikira nyakati hizi hazina maana. Bikira zina maana, watumishi wa Mungu. Sio kidogo, sio maana ndogo, kubwa. Nitakuja kufundisha kwa nini wanawake wenye bikira wana nguvu nyingi mbele za Mungu kuliko wanawake wasio na bikira. Kweli nitakuja kusema, nitakuja kueleza hapa siku moja kwamba tunapokuwa kwenye vita ya kiroho tuna watu tunawajua kwamba huyu hajabikiriwa kiroho, huyu amebikiriwa. Yes, we must know that. Na ndio maana mnahitaji kulibeba taifa. Kwa mfano, taifa lenye mabikira wengi ni vigumu kulivamia. They are holy to God. Ila taifa lenye wanawake waliotoboka toboka wengi, yani wanawake ambao wametobolewa wengi, linavamiwa asubuhi, kwa sababu ni taifa lililoraizi tamaa juu. Kanisa lenye wabinti mabikira wengi ambao wamekaa kwenye zamu yao, usilichezee. Ubarikiwe na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananisikia anachokiongea? Kuna mtu anapata kitu? So make sure women they are front. Ndio maana binti akibakwa akaondolewa bikira, adhabu ya waliomtoa bikira ni kufa. Maelezo ya kitabu cha Mwanzo yanasimulia kisa kigumu sana, kwamba binti Yakobo alienda kucheza, Shekem akamtamani, akamchukua akalala naye, alafu akamuondolea bikira. Alivyotoa bikira, ndugu zake wakajua kwamba aliyelala naye kashamtoa bikira. Laini namba 2, kafanyaje? Kamuoa. Walienda wakafanya agano nao, alafu akawaua wote mji mzima, hawakuacha hata mmoja. Mnakifahamu kisa cha Mikali binti Daudi? Si mnakijua? Yes. Yaani ni visa fulani hivi, alilala na Amnon akamtoa bikira, alafu akamchukia akamfukuza. Alivyomfukuza, kilichotokea ni kitu cha ajabu sana. Na hili ni janga linalisubiri kanisa kwa hamu. Nitakuja kusema kwenye kipindi cha mabikira, mkinipa nafasi nifundishe. Baada ya kumfukuza, kaka yake alikuja kumuua, akumwacha Absalom, alimuua. Amnon alikufa, aliuawa. Malipo ya bikira ni kifo, na ndio sababu ukimtoa binti bikira mtendee mema. Usimtoe binti bikira ukamwacha hivi hivi. Na ndio maana wanaume wengi mlioko huko hamna maisha mazuri. Because the battle, kumbuka ile bikira ilitengenezwa special kwa ajili ya mwanaume huyu. Ndio maana mwanamke yote ukimtoa bikira mpende sana, mbembeleze sana. Na ndio maana toba ya bikira ni ngumu. Nitakuja kufundisha hapa kwa nini makanisa mengi yamekufa, yameuawa na bikira. Kweli kabisa, bikira ndo zimeyaua. Ukifanikiwa uliyemtoa bikira akawa anakupenda sana, nikueleze, yani hilo kanisa litastawi mpaka utalichukia, kwa sababu ndo damu pekee inayotakiwa kulipiwa huko duniani, haipo nyingine. Hatulipi mahali kwa mwanamke kwa sababu ni mwanamke, tunalipa mahali kwa sababu ana bikira. Ndio maana watu tunasema mwanamke kama hana bikira, hata usipolipa mahali sawa tu, sio lazima. Hiyo ni Biblia, sio mimi. Biblia inasema kama utaoa mwanamke ukakuta hana alama za ubinti, apigwe mawe mpaka kufa. Agano Jipya linasema kitu kigumu sana. Agano Jipya linaongea kitu cha ajabu sana. Linasema ninyi ni watakatifu, mmezaliwa si kwa vitu viharibikavyo, si kwa fedha wala si kwa kingine. Ninyi ni mali ya nani? Mnaitwa kanisa lisilo na mawaa, bikira safi. Mnaitwa mabikira. Ndio maana yani kuokoka halafu kalala na shetani kitandani, unamkosea sana Yesu. Amen. Yaani umeokoka halafu unafanya mahusiano na shetani, yaani wewe unatakiwa ufe asubuhi. Katika vitu ambavyo ni vigumu sana duniani kuvielewa ni hiki, kwamba wokovu unarejesha bikira ya kiroho, sio ya kimwili. Ndio maana mlokole aliyeokoka anaweza kulipiwa mahali, ila muuza baa aliyetolewa bikira asilipiwe mahali. Na hatukulipii mahali kwa sababu ni mzuri, tunalipa mahali kwa sababu ya uchaji, utakatifu na mwenendo mwema. Tukigundua we ni varangati, huwezi vita ya kiroho, tunakuacha. Sijaandika mimi, imeandika Biblia yenu kabisa. Tena imeandika kitu kigumu sana kwenye kitabu cha Wakorinto, anasema na mwanamwali akitaka kuolewa na olewe, lakini atakuwa na dhiki katika mwili. Nami nataka kuwazuilia hiyo. Kwa hiyo we must be aware with that. Lazima tujue kwa kina kwamba anayeolewa anamcha Mungu au hapana. Nitakuja kusema kwenye somo linaloitwa wanawake na maombi. So vita ya kushinda katika kanisa, lazima wanawake watrainiwe how to pray about economy of the church.
Wanafundishwaje kuombea uchumi wa kanisa? Wamefundishwaje kuombea watumishi wa Mungu kanisani? Wamefundishwaje kuombea watoto mashuleni? Wanawake, Bwana asifiwe. Ni wanawake wangapi mlio mbele yangu mna matiti? Kama una matiti yameota kifuani, nyosha mkono. Nyosheni tu mikono. Kuna vitu nawafundisha mtatumia katika maisha yenu. Nyosha mikono nyote. Peri, unasubiri nini? Nyosha mikono, mna matiti nyote. Wanawake nyote nyosha mikono. Nawaambia kitu fulani cha msingi sana. Siku yoyote, kama unataka kuinua mumeo, kama unataka kuinua watoto wako, acheni mambo ya kuomba mnarusha mikono. Shikeni wapi? Shikeni wapi? Matitini. Mwambie Bwana, kama kwenye matiti haya kulitoka baraka, nimenyonyesha na watoto wamekuwa wako hai, wanaendelea, biashara ya mume wangu ichuruzike kama manyonyo haya yanavyochuruzisha matiti maziwa. Simple, katika jina la Yesu. Amen. Sasa ninyi mnatumia muda mrefu sana, kumbe hamjajua kwamba haya matiti ya wanawake ndio yamesababisha nyote mlioko hapa. Wakiyashika haya haya, hilo silisemi, hilo silifundishi, nafundisha upande mmoja, upande wa pili siusemi. Mwanamke yeyote anayetaka mwanae abadilike haraka mtazamo wake, matendo yake, maenendo wake. Hata humu kanisani vijana kama mnaona wako sawa, wakina mama semeni tuna ibada yetu ya siri, wanaume wote waondoke, alafu kina mama wote muombe masaa mawili, mmeshika nini? Omba tu, mmeshika matiti. Wanamwambia Bwana, vijana wetu humu kanisani sisi ni wazazi wao, iwe umeshabeba mimba ama hujabeba, namwambia matiti haya yanatoaga maziwa ambayo ni baraka, inaacha uhai, inaacha ustawi. Tumeshika matiti yetu Bwana, churuzisha uchumi mzuri kanisani, matajiri watokee hapa, wanachokishika kisife, kichuruzike kama manyonyo yanavyochuruzisha nini? Maziwa. Tunatajirika asubuhi. Ukimfundisha mkeo kukuombea hivyo, we tajiri kesho. Sasa kinyume chake, amina, hiyo nitafundisha wakati wa shetani anapokuja kuchoma moto. Hiyo sifundishi. Hiyo sifundishi. Haleluya. Kwa hiyo lazima mjue kwamba ninyi ni special forces. Na Biblia imewaita jeshi kuu. You are a special force in the church. Kila kanisa unaloliona kwa sasa limejengwa juu ya sadaka za wamama, sio za wababa. Injili mnazoziona zinaenea, nyimbo nzuri zenye nguvu kwa sasa za maombi za wanawake, wala sio za wanaume, sio za wanaume. You are special, you are great, and we cherish you for that power that God has entrusted you. Kwa lazima mfundishwe namna nzuri ya kuomba. Kama mnataka kushinda nguvu ya mwovu kanisani na kwenye jamii yenu. Mnaona tunahangaika na utekaji. Wanaotekwa wamebebwa na matumbo gani? Wanawake. Waambieni wanawake waingie kwenye magoti waombee utekaji. Unaondoka kesho tu, wala muoni. Kila ovu kubwa duniani limeruhusiwa na wanawake, wala sio wanaume. Ni wanawake anaweza akaficha siri ya mtu aliyekufa hapo. Niliwahi kuambia hivi, wanawake ni viumbe vya ajabu. Semeni amen. Wanawake jipigieni makofi mlioko hapa. Piga sasa kwa nguvu. Sikiliza niwaambie kitu cha ajabu sana. Mwanamke ukimwambia nakupenda, nataka nikuoe, akaja nyumbani kwako, ukamchukua ukamleta kwako kumuoa, akaingia mle ndani akakuta kuna kanga, kuna begi za nguo za wanawake ziko mle ndani na viatu, alafu kuna silaha, kuna mapanga yamejaa damu, alafu kuna na kichwa cha mtu chumbani kule chini ya uvungu wa kitanda. Anasogeza vitu vyote chini ya uvungu wa kitanda, analala juu ya kitanda kile kile, anasinzia, haondoki na amwambii mtu. Na akiamka asubuhi anachukua kanga ile ile aliyoikuta mle ndani, anaweka kwenye kiuno, anaenda kuoga kanga ile ile. Vice versa, chukua mwanaume mpeleke kwenye nyumba ya mwanamke, akute kuna bunduki, kuna koti, kuna kofia na kuna damu, alale humo ndani. Analala.
Halali. Ila mwanamke kichwa kila anasogeza huko chini, bunduki anasogeza huko chini. Na ukija kumuuliza kuna bunduki, anamwambia hamna kitu humu ndani. Asemi. Huyo ndo anaitwa mwana. Analalia kitanda alicholalia mwanamke mwenzake na ahoji. Na huyo mwanamke mwenzake aliyeachika akija pale kugomba kwamba niliacha kitanda, anamwambia sio kwako hapa, ondoka. Kitanda. Huyo ndo anaitwa nani? Oyo. Sofa ulizonunua na mwanamke mliyeachika, mliyeachana. Akirudi kuzidai, akakuta ulioa mwingine, sio zake hizo, ni za huyu mpya. Huyo ndo mwanamke. Huyo ndo mguse mwanamke uliyekaa karibu naye, mwambie huyu haogopi vita. Hakuna mwanamke anayeogopa vita. Mkiona mtu anakwambia anaogopa, ni muongo. Anaweza kusafiri kutoka hapa mpaka Marekani kwenda kwa mwanamume asiyemjua na akaolewa. Mnamjua, anaitwa Rebeka. Alitoka Mesopotamia akaenda kuolewa Kanani kwa Isaka asiyemjua. Mtumie nauli, mwambie nakupenda, mtumie hela asubuhi, mtumie hela jioni. Yuko Mwanza hajawahi kukuona. Unamtumia picha, hata ukimtumia picha ambayo sio ya kwako, atasafiri toka Mwanza atakuja akutane na wewe huku, hakujui. Huyo ndiye anaitwa mwanamke. Ukimwambia nakupenda hahitaji kuona picha yako. Ila wanawake, mwanaume atakwambia naomba nikuone kwanza. Wanawake wako hivyo, waambie wajasiri hai. Wanasifika kwa kukusanya utajiri nyumbani. Mithali sura 31 mstari wa 10 mpaka mstari wa 31 anasema mke mwema nani awezaye kumuona? Kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini. Biblia haijawahi kuandika Biblia moyo wa mwanamke unamwamini mwanaume. Haijawahi tokea. Hakuna mwanamke anayemwamini mwanaume. Hayupo. Ndio maana wanaweza kuolewa na wanawake 60, wanaume 60. Hana shida. Kweli kabisa. Wameaminiwa, wanatunza utamu ndani yao ambao mwanaume hana. Wapigie makofi. Ni watamu kuliko asali. Yaani mtu yuko tayari anachojoa nguo moja anaweka pale, anachojoa nyingine anaweka pale, anaenda kutafuta ule utamu. Mungu amewajalia utamu. Wapigie makofi. Ndo maana wanaweza fanya chochote dakika yoyote. Wanaweza kulijenga kanisa na wanaweza kuliharibu. Makanisa mengi yaliyokufa waliyavuruga wao. Wakikusimikia wakakwambia tutaona, halisimami. Halisimami. Wanaongoza kwa malezi mazuri. Ndio waliofundisha lugha dunia hii. Yaani Kiswahili unachokiona, Kihaya anachokiongea. Tokubona nengamboru wa yambalindi anunju. Ni mama nabakaira bandezire nebo babinyegesize. Tinanyegesize na mshaija ngabante ne tata. Tokubona mbalindi. Kwa hiyo noba nomanya ekiona kiona kiri kubona munsomo kikakora mukazi. It was my mom. Yani hakuna, yani lugha zote unaziona zinaitwa Niki languages. Hizi local languages. Mwalimu wa kwanza nani? Mtoto akianza kuita baba, kampige nyundo, hafai. Watoto wote tunaitaga, tunafuatisha. Hatujatokana na baba, tunatokana na mama. Ukiona mwanamke ana hips nzuri ni mama yake, ana macho mazuri ni mama yake, ameumbika vizuri ni mama yake. Ukikutana na mwanaume handsome kama mimi ni mama yangu. Ukikutana na mwanamke ambaye ni mzuri kupita wanaume wote, mimi hapa mama. Ila ukikutana na mwanamke mwenye akili nzuri, mwanaume mwenye akili nzuri, baba yake. Wanawake wote akili zao zimekaa hasi na chanya. Wote. Anakupenda asubuhi, anakukataa jioni, alafu asubuhi anakukumbuka. Wewe ukitaka uone mwanamke anakukumbuka, muachane leo mgombane, alafu posti mwingine anakutumia, ndio unanionyesha wanawake wako. They are like that. Wameaminiwa na Mungu, ni watamu mno. Mungu amewajalia sauti ambayo wanaume hawana. Waswahili wanasema wana sauti ya kutoa nyoka pangoni. Lakini pia wamejaliwa na roho na sauti ya kutoa roho pangoni. Kama kuna roho ilikuwa imekata tamaa, akama darling, sekunde moja anamwambia I'm here mama. Wamejaliwa hiyo sauti, ni wazuri rohoni kuliko chochote. Na mwanamke yeyote ambaye amepambwa kiroho, Mwenye tabia ya nzuri ya kiroho, ukimuona rohoni anang'ara kuliko taa hii mnayoiona. Hakuna mwanamke mtakatifu rohoni ni mweusi, hayupo. Wote ni weupe, ni wazuri, wanametameta, ni wang'avu kama bilauri. That's why we agree in the spirit that they must be the special force according to the Bible. Biblia inaamini wanawake ni jeshi kuu. Hatujaandikiwa wanaume ni jeshi kubwa. No. Hawakumaanisha kwenye majeshi ya kupigana. Wameaminiwa katika prayer points. Wana uwezo wa kufunga muda mrefu kuliko wanaume kwa sababu ya matiti yao. Ndani ya matiti yao kuna maziwa. Mwanamke au ananyonyesha au anyonyeshi, kwenye matiti kuna maziwa. Ni fida. Ni fida. Wakiwa kwenye prayer, matiti yale yanaongezeaga nini? Na makalio yao makubwa yale yanatunzaga vitu fulani. Na ndio maana ukiwa na mwanamke akiwa na nani makubwa akawa mtakatifu, kushinda vita vyepesi. Hawachoki prayer. Hawachoki prayer. Mpigie makofi Yesu kama unampenda. Sasa si uniruhusu nikomee hapo kwa leo. You are confused mzee. Okay, thank you. So you must believe in that. Na wanawake wapewe nafasi kwenye kanisa, kwenye kuomba. Ni muhimu sana. Hamjaelewa kwa nini Mungu aliwaamini wawe na placenta mlizonazo. The power to give you life. Uwezo wa kukufanya uishi. So they can give you life in a spirit. Ndio maana tukiwa tunaomba sana, tunawaomba wanawake wahudhurie maombi sana. Na hakuna mchungaji anaweza akasema kwenye kanisa lake wanaoomba sana ni wanaume. Hayupo. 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 Wanawake ndo viongozi wakubwa. Mwenye swali aniulize, niko hapa tuzungumze. Hatuwezi kusema namna nzuri. Let me read the following page. Na wasomea hii page iliyoko hapa. Haleluya. Alafu muone siri ya hawa wamama Mungu alivyowatofautisha. Na ukiwa ni mchungaji, ukiwa ni mfanyabiashara, ukiwa ni mwalimu wa neno la Mungu, recognize that power. Hatusemi maumbo yao tu. Aliyelazimisha falme nyingi ziharibike ni Cleopatra. Mnafahamu sana. Kama mmesoma habari za Cleopatra kwenye kitabu cha Daniel sura 7 na sura ya 10 na Alexander Law. Kama mkisoma hii ndo utaelewa kwamba hawaitwi wanamama tu. They are vessels that are carrying the power of Holy Spirit. Mnamfahamu mwanamke anaitwa Phoebe na mnamfahamu mwanamke anaitwa Dorcas. Hatuna historia ya mwanaume aliyefufuliwa na mitume kwa sababu ya matendo yake. Hatuna. Tuna historia ya mwanamke aliyefufuliwa na mitume kwa sababu ya matendo. Hatusomi historia inayotuambia wanaume waliwahi kusafiri mwendo mrefu kupeleka sadaka. Hatuna. Tuna historia ya mwanamke anaitwa Malkia wa Sheba aliyesafiri na mali nyingi kupeleka kwa Suleiman. So a church must recognize that. Ukiona unapitia vita ya kiroho ya uchumi kwenye kanisa, kaa vizuri na wanawake, they know the means. Niulizeni mimi, sijatajirika tu kwa sababu ya jambo jingine. Niliwa organize, nikawaweka front, wakaanza prayer na tukainuka. I understand their weakness. Najua wana emotion kubwa. Usipojua kucontrol emotion yao, kila Jumapili utachunga machozi. Na wakianza kulia, bahati mbaya wakilia, anasema kuna mtu ananisema huko, anasema alikuja kunisajilia laini nikamchapa mbele ya washirika. Nilikuchapa na Leana, njoo Leana. Niliyekuchapa naye yuko hapa. Njoo muone, njoo huko. Sikukuchapa wewe peke yako jamani. Nilikuchapa na wengine. Mimi kwangu hawasajili laini, kwani hapa Tigo? Njoo hapa. Si unamkumbuka huyu nilikuchapa naye?
Kawaida yangu kukuchapa mimi, ukija kwangu viboko vipo. Si ni huyu namkumbuka, nilikuchapaga na huyu. Anaitwa Michael, anaitwa Yohana Michael. Haya mchungaji, Mungu anakuona. Yaani nilikuja kukusajilia. Mimi sisajili, nilikuja kumsajilia huyu, sio mimi. Unaamua unipige mbele. Apole. Ila nilikufundisha huwezi kuja hapa tena. Ubarikiwe kwa kuniandikia hapa. Amina. Nilikuchapaga na huyu. Wewe si nilikuchapa na wewe Lea? Amen. Niliwachapa wewe na huyu dada. Mungesajiliana mpaka mkasajili. Michael, nilikuchapa kwa sababu ungesajili na kusajili. Kawaida sana. Mimi kwangu viboko lazima. Michael mwenyewe amereiki. Njoo huku Lea. Michael, njoo huku Leana, njoo. Tena sasa hivi wewe ni rafiki yangu, njoo nitembelee. Ila usije kusajili. Maana unajua ukamsajili huyu kwenye chama chako, mimi sikuelewi. Wewe kwa nini unataka umsajiliage huyu mzuri hivi? Michael, unamkumbuka huyu? Jumapili nakuja kusali huko. Viboko nimekuchapa, alafu unataka uje msajili huyu Michael. Acha tabia yako mbaya. Nakupenda lakini Michael, I love you my brother. Nakupenda, sikukuchapa kwa ubaya, nilikuchapa kwa uzuri, na mpaka sasa umeweza kuandika hapa live. Congratulations. Na kama niliwahi kukuchapa kiboko huko hapa, andika sikukuchapa kwa ubaya. Na niliyekuchapa naye huyu hapo namuona, mlikuwa humu ndani mnataka msajiliane. Eti asante Michael. Karibu sana Michael, nakupenda bado. Njoo mwanangu. Sikukuchapa kwa ubaya. Nipigie makofi. Niliwachapa Jumapili, njoo. Kuna wengine niliwachapa Jumapili, waliondoka hapa kaniletea ujinga nikawachapa. Njoo. Kama ulichapa Jumapili uje hapa. Era pamoja na nani yule? Njoo. Kaenda wapi? Babu. Njooni mliochapa. Hawa ni masound engineer. Jumapili walikataa kuseti muziki vizuri kama wanavyosikika, nikawalima stiki. Njoo hapa. Niletee kiboko nimuonyeshe kilichomchapa. Huyu hapa. Nakuja mchungaji wangu. Umemwona huyu naye amekula mboko Jumapili ibadani katikati. Sio kanisa limejaa watu, alikula mboko. Aliseti muziki vibaya, akaenda kusinzia. Nana nataka ujinga huu. Njoo huko. Njoo wewe, njoo wewe, unaenda wapi? Huyu hapa mwingine huyu hapa. Unamwona huyu hapa? Huyu naye amekula mboko Jumapili ibadani. Mboko yenyewe hii hapa. Umeiona? Si unaikumbuka Michael? I love you, I love you. Nakupenda sana Michael. Kukuchapa si kwamba sikupendi, nakuchapa ili kukulinda. Ndio maana nikuchapa. Amen. Ungemsamehe tu. I love you. Nakupenda pia kama ulivyoniandikia unanipenda, na Jumapili karibu sana. I hate drama. Yes, I hate drama. I need this way. Sasa huyu niliyemchapa sio mshirika wangu. Huyu alikuja hapa kusajili line, anasajili na Leana. Yetu wanasajili wawili wanapeaga na namba. Hiyo nilikataa. Nilikataa nikamlima stick. Lakini Michael, kweli unajua kwamba nakupenda. Andika hapa kama kweli sikupendi. I love you brother. I love you, know that. Okay, let's continue. So women are very vital, a special force in the church. Kila mtu anayetaka kwenda viwango vikubwa awaandae wanawake. Katika vitu ambavyo ni vya ajabu, wanaume wanaongoza kwa kurowea, wanawake wanaongoza kwa kurudi nyumbani kuleta zawadi. Mwanamume anaweza akatumia mali zake zote anatunza mwanamke kule, lakini mwanamke akipata mali anakumbuka wazazi wake. That's why tunaomba Mungu, ninyi mabinti zangu wote mlioko hapa, ninyi mlioko mnaosoma, ngoja uone hawa ni mabinti wamekuja likizo. Yeah, njoni nyote, njoni mabinti, wasichana wote njoo. Wale mliokuja likizo, wewe mliokuwa mnakwenda jeshi nyote njoo. Njoni huku wote wasichana. Mabinti mlioko shule nyote mliokuja likizo njoo. Hawa ni watoto wa kike wamekuja likizo. Wanajua stiki zipo. Wewe unasubiri nini? Njoni huku. Mabinti wote. Hawa wewe form ngapi? Haya. Hawa wote nakaa nao mimi. Wanazijua stiki. Huyu anaitwa, unaitwa nani? Queen. Huyu anaitwa Queen, toka. Aje mwingine. Wewe unaitwa Kalen, toka. Wewe unaitwa nani? Caroline. Hawa ni mabinti wako likizo, wamekuja hapa. Wako hapa. Hawa wamekuja kula mboko, wasije kuwa malaya. Hapa ni viboko kweli. Wanakula vizuri, wanalala vizuri, wanadekezwa, ila fimbo za kufikia. Siwezi kulea watoto bila fimbo. Hivi nasema usimunyime mtoto nini? Kibo api? Ongeza sauti, apigwe. Kwa hiyo leo mnacheka ninyi mliokaa huko. So wanawake wapewe special order na wapewe special treatment.
Wanawake wakivunja ungo kama hao walipofikia hao waliokuja hapa wote, wapewe special treatment na wababa, sio wamama. Kila mchungaji awapende sana hawa waliovunja ungo hao. Usipowapenda sana watapendwa na wauza chips, watapendwa na bodaboda. Sasa mimi nawaitaga wakae na mimi. Yanakuja hapa yananidekea, babu tunataka hichi babu. Hawa ni watoto wa washirika, wamekuja likizo, wanakuwaga hapa kanisani kila mwezi. Kila mwezi wa 6 wanakuja na mwezi wa 12. Wananiambia babu fulani alinishika titi, fulani alikuwa ananishika hapa kwenye kalio. Na nawaambia usishikwe. I give them special treatment. Na hata wakinifuata nikiona wamefanya hivi hawaja, nauliza unataka chipsi? Babu nataka. Nawapa hela ya chipsi. Unajua kwa nini nawapaga hela ya chipsi? Nawapa hela ya chipsi wasije akapewa na wengine. Mimi nawapaga. Mimi huyu ndo maana nafanya hivyo. That's why I do that to them. And this is the end of our topic today. Mwenye swali na mwenye nyongeza aliyeelewa chochote aniambie hapa. Karibu. Watu wa YouTube mnaweza mkakansel matangazo, tuendelee na watu wa TikTok. Kama kuna aliyenielewa aniambie.